Rabi salamu anena Yuda mbaya, mwenye moyo wake mgumu ambusu basi haya.
Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa linaadhimisha kipindi cha Kwaresma ikiwa ni sehemu ya adhimisho la mwaka mzima wa liturujia au mwaka wa kanisa. Kwa hiyo Kwaresma ni kipindi mojawapo kati ya vipindi vilivyomo ndani ya mwaka wa kanisa. Ni kipindi cha siku 40 ambazo zinaitayarisha Pasaka. Pasaka inaandaliwa kwa siku 50 za Kwaresma ikiwa ni kielelezo cha ukweli kwamba Pasaka ndio sherehe kubwa la adhimisho ya imani yetu. Mtume Paulo anatuambia kama Kristo asingalifufuka kutoka katika wafu, basi imani yetu ingekuwa bure na kuhubiri kwetu kungekuwa hakuna maana yoyote. Kwa maneno hayo ya Mtume Paulo anataka kutuambia kwamba Pasaka, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndio imani yenyewe, ndio imani yetu inajikita hapo, inaanzia hapo. Kwa hiyo basi ndio maana kanisa kwa hekima yake kubwa likatuwekea kipindi cha maandalizi, cha matayarisho ya kuisherehekea hiyo imani yetu kwa siku hizo 40. Kwa hiyo Pasaka kimsingi ni sherehe ambayo kubwa kuliko zote zinazoadhimishwa na sisi wa Kristo, na kwa ukubwa wake zinahitaji sherehe hizo kutayarishwa kwa kipindi maalum kinaitwa Kwaresma. Kwa sababu Pasaka inaadhimishwa kwa siku 50, sherehe ya siku 50, na matayarisho yake ni ya siku 40. Sasa kwa nini siku 40? Kwa sababu neno Kwaresma ni neno linalotokana na lugha ya Kilatini quadragesima, maana yake 40. Namba 40 ni kielezo cha utimilifu wa maandalizi. Tukikumbuka tangu mwanzo katika historia ya ukombozi jinsi ambavyo wana wa Israeli walivyoishi hiyo namba 40 kama ni kielezo cha matayarisho kamili. Musa alipanda mlimani siku 40 na akapewa amri 10 za Mungu, alijitayarisha kwa siku 40. Lakini hata kabla ya hapo Nuhu alikaa ndani ya safina siku 40 na ndipo gharika ikaisha. Kwa hivyo Musa aliendeleza hiyo hali ya kujiandaa siku 40 kupokea amri za Mungu. Na hizo amri za Mungu zilikuwa ni kwa ajili ya kuishi ndani ya nchi ya ahadi. Kwa hivyo kwa miaka 40 wana wa Israeli walisafiri jangwani kuelekea nchi ya ahadi wakiongozwa na Musa. Na walipokuwa katika nchi ya ahadi, tunaona kwamba zile amri 10 za Mungu ambazo ndio zilikuwa katiba ya taifa hilo la Mungu, walipofika manabii wa uongo wakaanza kufundisha mambo tofauti na amri 10 za Mungu ambazo Musa alijiandaa siku 40 kuzipokea. Basi nabii Eliya naye alienda mlimani siku 40 akijiandaa kupambana na manabii wa uongo wanaoenda kinyume na agano la Sinai, kwa hiyo amri 10 za Mungu. Kwa hivyo unaona kwamba katika agano la kale namba 40 kuna mifano mingi tungeweza kuitumia inayoonyesha kwamba ni namba yenye utimilifu wa maandalizi. Kumbe katika agano jipya tunaanza kumuona Yesu Kristo mwenyewe baada ya kubatizwa na Yohane Mbatizaji alienda jangwani siku 40 na kule alijaribiwa na Ibilisi. Alifunga siku 40 mchana na usiku. Mwishoni anajaribiwa na Ibilisi na anamshinda Ibilisi. Kwa hivyo alikuwa ni maandalizi ya kamili ya kujiandaa dhidi ya mapambano ya shetani, kwamba shetani anapambana na Mungu na Mungu anapambana na shetani. Kwa hivyo shetani alishindwa kwa sababu Yesu alijiandaa vema kwa siku 40 na akapambana na shetani, akapambana na dhambi na akaishinda kwa kuyashinda majaribu ya shetani. Lakini Yesu baada ya kufufuka, ambapo ni kielelezo cha kumshinda shetani, kwa hiyo kuishinda dhambi, zilipita siku 40 kabla hajapaa mbinguni. Kwa hiyo ndani ya siku 40 aliwatokea mitume wake na wafuasi wake, watu mbalimbali waliomwamini, na siku ya 40 tangu Pasaka, tangu alipoishinda dhambi, alipaa mbinguni. Kwa hivyo unaona kwamba siku 40 inaonyesha utimilifu wa maandalizi, utimilifu wa kitu fulani kikubwa na cha muhimu. Kwa hivyo sisi Wakristo tunaiandaa Pasaka kwa siku 40 ili maandalizi yetu ya kuisherehekea sikukuu kubwa kabisa ya wokovu wetu iwe imeandaliwa vizuri, yani tuisherehekee Pasaka. Lakini hata Waswahili wanaitumia namba 40. Wanasema 40 baada ya mtu kufa wamemlilia kwa siku 40, wanamaliza msiba, wanatolea 40. Hata kuna mti unaitwa mwarobaini ambao tunaamini dawa ya magonjwa yote kwa sababu ni namba 40 na kadhalika. Kwa hivi Kikristo namba 40 inaonyesha msingi wa maandalizi kamili. Kwa hivi basi katika kipindi cha Kwaresma siku hizi 40 ni siku za neema. Ni siku za neema kwa sababu zinaandaa sherehe kubwa. Sisi tunatakiwa tujiandae vizuri kuisherehekea imani yetu. Na ni mwaliko ambao Mungu aliuonesha tangu kwa watu wa kale. Tukisoma kwa mfano kitabu cha Nabii Yoeli, Nabii Yoeli sura ya pili aya ya 12 hadi ya 13, hapa Yoeli anawaambia wana wa Israeli, manake Mungu anaongea kwa kinywa cha nabii, anasema: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Hilo ni neno la Mungu. Kwa hivyo sehemu hiyo ya nabii Yoeli inaonyesha kwamba jinsi Mungu alivyotaka daima watu warudi kwake, pamoja na kwamba wana dhambi. Mungu haangalii dhambi ya wanadamu, anaangalia kiumbe chema alichokiumba, anakipa nafasi hiki kiumbe mwanadamu aweze kurudi kwake. Kwa hivyo kipindi cha Kwaresma ni kipindi ambacho sisi Wakristo, Mama Kanisa ametupatia ili tuone maisha yetu ya Kikristo, tuweze kurudi kwa Mungu, tuweze kuisherehekea Pasaka. Kwa hivi kanisa linapoadhimisha kipindi cha Kwaresma linataka kwa undani zaidi tuyaishi mambo makuu manne ambazo tungesema ndizo nguzo za Kwaresma. Nguzo ya kwanza ni neno la Mungu. Tunaona kwamba Yesu mwenyewe ndani ya siku 40 alipofanya Kwaresma yake, zile siku 40, alikutana na Ibilisi, alimshinda Ibilisi kwa kutumia neno la Mungu. Kwa hivi Kwaresma, silaha ya kwanza, nguzo ya kwanza ni neno la Mungu. Kama Yesu katika Kwaresma yake alimshinda shetani kwa kutumia neno la Mungu, alipoambiwa geuza mawe yawe mikate, akisema imeandikwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu na kadhalika. Alitumia neno la Mungu. Kwa hivi nguzo ya kwanza ni neno la Mungu. Mkristo katika kipindi cha Kwaresma hakikisha unajipa nafasi ya kusoma neno la Mungu na kulitafakari, na uendelee kulisoma siku zote, si tu katika kipindi cha Kwaresma. Hiyo ni ya kwanza, neno la Mungu. Nguzo ya pili ya Kwaresma ni sala. Mkristo unatakiwa usali. Bwana wetu Yesu Kristo alisema tusali daima, tusichoke kuomba. Yeye mwenyewe alisali kila alipokuwa anafanya jambo kubwa. Basi na sisi maisha yetu ya Kikristo tuhakikishe sasa kipindi cha Kwaresma tusali kweli, asubuhi, mchana, jioni, kabla ya kula, baada ya kula. Tusali, tushiriki misa takatifu kila Jumapili, tushiriki kwenye jumuiya. Kusali ni kusali pamoja na wengine pia. Tushiriki sakramenti, hasa sakramenti ya upatanisho, yani kitubio, na sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Maisha ya sala, tunaposali tunaelekeza roho zetu kwa Mungu ili tumuabudu, tumuombe, tumshukuru, tumtukuze na tumuombe kwa ajili yetu na wengine. Kwa hivi tusisali tu eti kwa sababu tuna shida, tusali kwa sababu ndio maisha yetu. Mara nyingi sisi tunasali eti kwa sababu tuna shida, tunataka kuomba. Hiyo sio sala.
Sala ni kuelekeza roho kwa Mungu. Haijalishi una shida, una raha, una taabu, una nini, unaelekeza roho yako kwa Mungu ili umshukuru, umtukuze, umwabudu na kumuomba kwa ajili yako na wengine. Kwa hivyo tuishi maisha ya sala na tushiriki sakramenti. Hiyo ni nguzo ya pili ya Kwaresma. Nguzo ya tatu ya Kwaresma ni kujinyima, kufunga. Kufunga manake kujinyima mambo yote ya ziada kwa ajili ya wengine. Tunajinyima kuonyesha kwamba Yesu anatuambia mwanadamu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka kwa Mungu. Kwa hivyo sisi wanadamu, sehemu kubwa ya maisha yetu tunatumia nguvu nyingi na akili nyingi na maarifa kwa ajili ya kutafuta mahitaji ya kimwili, na tunasahau mahitaji ya roho zetu. Kwa hivyo katika kipindi cha Kwaresma tunaposema tunafunga, maana tunataka kuzipa nafasi kubwa zaidi roho zetu. Tuache yale yote ambayo tunayatafuta kwa nguvu zote kwa muda mwingi, tuzipe roho nafasi yetu. Ndio maana ya kufunga. Na kielelezo cha nje cha kufunga tunapoacha kula chakula kwa mfano, ni kielelezo tu cha nje kwa kweli. Na tunaacha kula chakula, tunapunguza kunywa vinywaji mbalimbali, sigara na kadhalika. Ni mambo ya nje. Na kufunga sio maana yake chakula tu. Tufunge hata kutumia muda labda wa kuangalia television ili tuweze kuongea na familia zetu. Tuache matumizi ya simu ambayo muda wote watu tuko kwenye simu tuna chat. Tuanze kuongea na wenzetu. Simu zimekata mawasiliano ya yale mubashara ya mtu na mtu. Tumeingia mno kwenye mawasiliano ya mbali kwa mbali. Ule hali ya ubinadamu imepungua. Basi Kwaresma tunaambiwa tupunguze. Tuanze kutembeleana. Wagonjwa tuwatembelee. Tuwe na muda kwa ajili ya wengine. Ndio maana ya kufunga. Ndio maana chakula tunachofunga kama hatuli siku hiyo, ina maana kwamba kile ambacho hatuli tunawapa wenye shida. Ile fedha ambayo tumetumia kwenye vocha ya simu tumepunguza, tuwape wenye shida. Muda ule ambao tumeacha kuangalia TV muda wote, tutumie muda ule kwenda kwa wagonjwa na wazee. Ndio maana ya kufunga. Tunajinyima mambo ya ziada kwa ajili ya wengine. Na ndio hapo tunapoingia kwenye nguzo ya nne ya Kwaresma, yaani matendo mema, maana ya kuwasaidia wale wenye shida. Kimsingi sisi wanadamu wote tuna shida. Kila mwanadamu ana shida. Lakini ukumbuke kwamba yupo mwingine ana shida zaidi kuliko wewe. Anahitaji msaada wako, anahitaji umsikilize. Huko ni kutenda matendo mema. Kumsaidia mtu sio lazima umpe kitu kikubwa, hata kumsikiliza. Anahitaji kusikilizwa, msikilize. Kile ulicho nacho hata kama ni kidogo, mpatie mwingine. Hayo ni matendo mema, kwa sababu mwenye kutenda mema ni Mungu mwenyewe, lakini Mungu anawatumia wanadamu wanaomwamini kutenda mema. Kwa hivyo tendo jema lolote unalolitenda wewe, umelitenda kwa niaba ya Mungu. Ni Mungu mwenyewe amekutumia wewe katika imani yako uweze kutenda mema. Kwa hivyo hayo ndio tunasema mambo ya msingi katika kipindi cha Kwaresma cha siku 40 za matayarisho ya Pasaka. Kwa hiyo neno la Mungu, sala na sakramenti, kufunga na kutenda matendo mema. Hapo utakuwa wewe umeishi Kwaresma siku 40. Na siku 40 ni utimilifu wa matayarisho. Ni matayarisho ya kuishi maisha yako yote. Hauishi tu kwenye hizo siku 40 za Kwaresma kusoma neno la Mungu, kusali, kupokea sakramenti, kufanya matendo mema, kufunga. Unatakiwa uishi maisha yako yote ya Kikristo. Na kipindi cha Kwaresma katika uzito wake kinaanza na amri ya kanisa, amri inayosema shiriki liturujia ya Jumatano ya Majivu, iliyo siku ya kufunga. Kwa hiyo Kwaresma ni kipindi pekee kati ya vipindi vya mwaka wa kanisa au wa liturujia ambacho kinaanza na amri, na ndio tunaanza kwa Jumatano ya Majivu. Jumatano ya Majivu inaanza siku ya kwanza ya Kwaresma katika siku 40 zilizobaki. Ni siku ambayo tunajinyenyekeza mbele ya Mungu, tunapakwa majivu matakatifu. Na haya majivu yanatokana na matawi, yale matawi ambayo mwaka jana tuliyabariki, tukarudi nayo nyumbani, tunayatunza, tunayarudisha parokiani, yanachomwa moto. Majivu yake ndio yanabarikiwa kwenye ibada ya Jumatano ya Majivu, na tunapakwa yale majivu, na tunaambiwa maneno ya msingi kwamba tubuni na kuamini Injili, au tunaambiwa kumbuka mwanadamu, wewe ni mavumbi na utarudi kuwa mavumbi, kuonyesha kwamba sisi wanadamu ni viumbe wadogo sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na udogo wetu, Mungu anatupenda na anatuinua, anataka tufanane na yeye, sio tu kwa sura bali kwa tabia. Ndio maana kipindi cha Kwaresma tunasherehekea huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu ndio tabia kuu Ya Mungu, kama ambavyo tumesoma hapa Nabii Yoeli anaposema rarueni mioyo yenu na sio mavazi yenu. Anataka kutuonyesha kwamba kipindi cha Kwaresma tusifanye mambo ya nje, yawe mambo ya ndani, na kwamba Mungu huyu ambaye ni mwenye neema amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Kwa hiyo tunaadhimisha huruma ya Mungu katika kipindi cha Kwaresma. Sasa ili tuguse huruma ya Mungu lazima tuishi hiyo roho ya Kwaresma ambayo Mama Kanisa anatuelekeza, siku 40 za neema. Hivi Jumatano ya Majivu tunapakwa hayo majivu kuonyesha udogo wetu mbele ya Mungu, kuonyesha kukubali kwetu kuwa wanyenyekevu mbele ya Mungu, kwamba sisi ni wenye dhambi, ili Mungu kwa huruma yake atusamehe dhambi zetu, tustahilishwe kuiadhimisha sherehe kubwa kuliko zote katika imani yetu, yaani sherehe za Pasaka. Kwa hivi hatukurupuki sisi kuisherehekea Pasaka, tunajiandaa kwa maandalizi maalum na ni kwa sheria ya kanisa, kama Kristo mwenyewe alivyojiandaa kuukomboa ulimwengu, akafanya Kwaresma yake siku 40 za maandalizi, akajaribiwa na Ibilisi, akayashinda majaribio, lakini mfungo wake wa siku 40 pale jangwani za Yesu haukuishia tu pale. Hata shetani yule aliyemjaribu hakuishia pale. Shetani aliendelea kumjaribu kwa njia nyingi, aliwatumia hata watu ambao hawakumwamini Yesu. Yesu kwa sababu alikuwa amefanya Kwaresma yake, aliweza kuendelea na kazi yake bila kukata tamaa. Aliwatumia hata mitume wake ambao walimkataza Yesu asipite njia ya mateso, lakini Yesu kwa sababu alifanya matayarisho ya siku 40 kwa ajili ya kazi ya ukombozi, aliendelea mbele. Shetani alimtumia hata Petro ambaye ni kiongozi wa mitume kumwambia kwamba Bwana, haya hayatakupata, sisi tupo, tutakulinda, usifanye hivyo. Yesu akamwambia wewe sasa ni shetani. Alitambua kwamba shetani ameingia katika kinywa cha Petro kwa sababu Yesu alijiandaa. Tunaona kwamba mambo makubwa yote aliyoyafanya Yesu kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, msingi wake ulikuwepo kwenye ile Kwaresma aliyoifanya Yesu siku 40 za pale jangwani alipofunga. Hata alipokuwa pale msalabani, Yesu aliendelea kujaribiwa na Ibilisi. Alimwambia, wewe uliokoa wengine, jiokoe nafsi yako. Uliwaponya wengine, shuka msalabani. Huyu alikuwa shetani. Yesu aliukomboa ulimwengu msalabani kwa kuvumilia mateso yote mpaka mwisho, kwa sababu alikuwa ameweka msingi katika Kwaresma yake, zile siku 40 za mfungo pale jangwani. Kwa hivi hata sisi Wakristo tujifunze kwa Yesu. Kipindi hiki cha Kwaresma kijenge msingi wa maisha yetu yote ya Kikristo. Tukiishi vizuri siku hizi 40 za Kwaresma, kwa roho ile ya Kwaresma ya mambo hayo manne ya neno la Mungu, sala na sakramenti, matendo mema na mfungo, hakika maisha yetu yote ya Kikristo yatakuwa yamejengeka, shetani hawezi kupata nafasi. Ni kipindi cha mapambano dhidi ya dhambi. Tunapambana na dhambi. Shetani yupo, na kwa bahati mbaya shetani ana nguvu kuliko sisi, lakini sisi nguvu yetu ya kumshinda shetani tunaipata pale ambapo tunaiga mfano wa Yesu wa kufanya Kwaresma yetu, wa kufanya siku 40 za nguvu ili tuweze kuishinda dhambi. Tusipofanya hivyo, shetani anabaki kuwa na nguvu na atatushinda daima. Kwa hivyo tupambane na shetani. Mama Kanisa ametupatia kipindi cha Kwaresma ili tuisherekee kwa ushindi Pasaka yetu. Basi ni kipindi mwafaka cha kupambana na shetani, ni kipindi mwafaka cha kurudi katika Ukristo wetu vile ambavyo tumefundishwa siku zote. Kama tulijisahau, tuweze kurudi katika Ukristo wetu ili tuweze kupambana na shetani, tuweze kupiga vita vizuri dhidi ya dhambi na Pasaka yetu iwe na maana. Tumsifu Yesu Kristo.
Nimekosa, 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 Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, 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 Baba, nimekosa, nihurumie. Nimeyasema yasiyofaa kwako, nimeyatenda yasiyofaa, Baba, nimekosa. Nimekosa, nihurumie.